Abigaili alipoenda kumlaki mfalme, tunaona neno namna limetuambia ya kwamba hii kufunga safari na watumishi wake akaenda kumlaki mfalme ili wanusuru watu wa nyumbani kwake kuweza kuwa na maisha tena. Ukiangalia hapa kwa mstari wa 17, hili neno linasema hivi: basi sasa ujue na kufikiri. Yaani huyu kijana alimletea Abigaili habari ili kwamba aweze kuifikiria mara mbili mara mbili, yaani aijue na kisha aifikirie. Ukijiswali kwa nini hakumwambia Nabali, alikuwa alishaona ubovu wa Nabali. Akajaribu aone kama kupitia huyu mwanamke anaweza kuyanusuru maisha yao. Ati 17, eti basi sasa ujue na kufikiri utakayotenda, kwa sababu yamekusudiwa mabaya juu ya bwana wetu na juu ya nyumba yake yote, kwa kuwa yeye ni mtu asiyefaa kabisa, hata mtu hawezi kusema naye. Kuna wababe kwa ulimwengu huu. Hata kama yeye ni kiongozi wa kanisa, hata kama yeye ni kiongozi wa nyumba, hata kama yeye ni kiongozi wa kwaya, hata kama yeye ni kiongozi wa kampuni, yani yeye anafanya kila kitu kwa ubabe. Eti hakuna mtu awezaye kusema neno mbele yake. Wako wababa ambao wako namna hiyo, wako mapasta ambao wako namna hiyo, wako viongozi wa madini, wa viongozi wa nyumba fulani, wako wa viongozi wa makampuni ambao wako na hitilafu kama na hiyo. Yaani yeye amesema, amesema. Madikteta. Sasa angalia katika ule udikteta, unaharibu au unajenga, unabomoa au unakwenda kujenga wala kunusuru maisha ya watu. Yaani ni diktatere mkubwa. Hata ukiangalia presida anakuwa na vice wake. Asipomsikiliza vice wake, asipomsikiliza visi wake, au asipomsikiliza sekretere wake, unaona mambo yanazorota. Maana kwa lugha ya mama wanasema ndaye nyabu igira ubaho. Huwezi kuweza kila kitu wewe mwenyewe. Unahitaji kusaidiwa na mwingine. Unahitaji mkono mwingine ukushike, ukushikilie, ukubebe. Hata kama wewe ni mtaalamu, hata kama wewe ni msomi wa hali ya juu. Angalia Daudi alikuwa na watu ambao walikuwa karibu naye, ndiye alikuwa akiwatuma. Hiyo ndiyo maana ya kuwa na mtu mwingine pembeni. Lakini wewe umesema, umesema. Ukisimama kanisani umesema, wewe ni diktateri. Wewe ni mmoja wao wa waharibifu kama Nabali. Ati kwamba kamwambia Abigaili ayaangalie, ayachambue maneno haya, ayachunguze vizuri mambo haya ambayo yamekwisha kuleta sura ya kuwakabili watu wa nyumbani kwake, jamaa nzima. Huyu kijana kamuibia siri ya Abigaili kwa sababu alijua upumbavu wa bosi wake, akamjulisha mama wa nyumba. Hakumdharau kwa sababu ni mwanamke. Hakuangalia kwamba huyu mwanamke hakuniajiri kazini, mume wake ndiye aliyeniajiri kazini, lakini aliangalia kichwa cha mwanamke yule, aliangalia busara ya mwanamke yule, hakuangalia mshahara, ni nani mwenye anampokezaga mshahara. Hakuangalia huyu mwanamke hajawahi kunipatia salary, ni bosi wangu ndio, lakini aliangalia mtu ambaye anaweza kuyanusuru maisha yao. Fika kwa nafasi uone, okay, naona kwamba hawa wandugu wameharibika, naona huyu rafiki sio hana mwenendo mzuri, naona huyu ndugu mahali ananipeleka si mahali pazuri, si mahali pa usalama. Fika nafasi wewe kama wewe ufikirie, ninaweza kujiokoa namna gani na hii danger? Ninaweza kuokoa hawa watoto na hii majanga? Ninaweza kuwaokoa namna gani? Haijalishi mume wake naye alimuokoa vile vile. Huyu Abigaili alifikia na kumuokoa mumewe, akamuokoa, lakini mkono wa Mungu ulikuja kumpiga, ulikuja kumpiga Nabali. Sababu unaweza kucheza sana na dhambi, ukajua utacheza na watumishi wa Mungu, ukajua utacheza sana na wana wa Mungu, utacheza na Mungu kila wakati, atatolere. Kuna wakati tolerance ya Mungu inafika mwisho. Ulifika muda Mungu hakuweza kutolere tena ubaya wa Nabali. Fika nafasi wewe mwana wa mtu, fika nafasi useme hapana, hata rafiki akosa, mimi kama mimi niamini. Mwimbaji akaimba akasema, hata rafiki akosa, tutaamini tu. Yote tuliyoyaamini tutaviona mbinguni. Haleluya. Hata kama mume wako anakosa, ukiona anataka kukuingiza kwenye njia iliyo mbovu, kwa nini aanguke na wewe uanguke pamoja naye? Hata kama mke wako unaona na kupeleka mahali pabaya pasiposalimika, kwa nini aanguke na wewe uanguke? Hepa, muhepe kabisa. Hata kama ni ndugu mpendwa uliyempenda zaidi, lakini ukiona anataka kukusababishia kwenda kwenye maanguko, muhepe, mkimbie ili ujiokoe nafsi yako. Mkwepe ili uilinde roho yako, ili uiokoe roho yako na jehanamu. Mume wako asiwe chanzo cha kuacha wokovu. Mke wako asikusababishe kuacha wokovu. Rafiki ndugu yako asiwe chanzo cha kutaka wewe akukoseshe njia iliyo salama. Muhepe, acha vyote, hewa, bora uokoe maisha yako ya baadaye. Amina. Hii vesi ya 17 imesema ya kwamba basi sasa ujue na kufikiri utakayo tenda, kwa sababu yamekusudiwa mabaya juu ya Bwana wetu na juu ya nyumba yake yote. Mwanzilishi amekusudiwa naye kutendewa mabaya na jamaa lake lote, kwa kuwa yeye ni mtu asiyefaa, hata mtu hawezi kusema naye. Kuna watu wanatishia, lakini huku ni peperege, lakini anabakia tu ni kama vile simba angurumaye, kama vile Biblia aseme shetani anajifanya kama simba angurumaye ili akimtafuta mtu ammeze. Kuna watu wanatishia wake zao, wanatishia waume zao, wanatishia watoto, wanatishia makanisani, wanatishia waumini wao, lakini hawafai kabisa kama Nabali. Uje uyakague matendo yao, uje ukague njia zao, hawafai, ni hovyo. Ati Nabali naye alikuwa hafai, ndivyo neno la Mungu linasema, eti kwa kuwa yeye ni mtu asiyefaa kabisa, hafai kabisa. Hakuna hapo eti kwamba anaweka alama ya mkato ili akaendeleshe sentence. No, anasema ni hafai, ni mtu asiyefaa kabisa, hata mtu hawezi kusema naye. Imagine na weye uko mkanisa, kiongozi wako hafai kwa matumizi, mume wako hafai kwa matumizi, mke wako hafai kwa matumizi, Bosi wako hafai kwa matumizi, eti akuingize kwenye shimo na wewe ukubali kuingia pamoja naye shimoni? Hasha! Jiokoe nafsi yako. Eti linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Ndivyo Biblia inatuambia tulinde mioyo, yani ni kulinda moyo, yani kulinda roho kuliko vyote tuwezavyo kuvilinda. Ukiona ndugu mpendwa wako anataka kukusababishia kutokuulinda moyo, hepa, mkimbie. Huyo ni adui. Mkimbie katika matendo. Sijakwambia uende ubomoe, uende udivorce na mume wako au na mke wako, hapana. Lakini mkimbie kwa matendo. Kimbia njia zake. Ukiona kwamba anaona ni mtu ambaye hataki wa kusema naye, kama hivi Nabali, muhepe. Tafuta njia ambayo utakwenda kuokolewa ndani. Jiokoe nafsi yako wewe kama wewe. Jenga naye, lakini ishi naye kwa akili. Tembea naye, lakini kwa sababu mmeamuriwa msiachane. Tembea naye, kaa naye nyumbani, lakini ishi naye kwa akili. Ishi naye kwa akili za kimungu, asije akakusababishia maanguko. Usiwe mamalele, usijiachililie eti kwamba huyu basi ndiye nimeambiwa kwamba ni mtii, basi hivyo ameniambia niende kuiba, acha niende kuiba. Kuna watu wengine niliwahi kuwasikia eti mume wake anamwambia aende akazini na mtu ili wapate angalau kipato fulani. Lakini na wewe ni binadamu, tumeumbwa wote kwa mfano wa Mungu. Haijalishi Biblia inatuambia tuwatii waume zetu, je na mabaya tuwatii wana wa Mungu. Tusiwe wajinga kiasi hicho, tusiwe wapuuzi, tusiwe wapumbavu namna hiyo. Eti yule mama niliweza kusikia kwamba liliweza kumtendekea mume wake, akamwambia eti wafanye magafe fulani, azini na mwingine mume, ili kwamba wakamkamate kwenye uhuni. Wakisha kumkamata vile, wamfumanie na yule mwanamume, hela zozote ambazo atakwenda kumchaji yule mwanaume atazileta. Sikia, mwanamume mpumbavu kama Nabali, na mama naye akaonekana ni mpumbavu, hakuonekana huyu mwanamke kama Abigaili. Haijalishi tumeambiwa tuwatii, lakini mume wako akuambie nenda ukazini na mwingine ili tupate kipato, na wewe mwanamke Mkristo unapita unakimbia mara moja, wewe si haufai kwa matumizi wewe. Eti yule mwanamke akaenda kuzini, wakamfumania yule baba. Kilichotokea ni nini? Eti kilichotokea yule baba alipomfumania mke wake na yule mwanamume, akamchaji pesa ambazo atakwenda kuzitoa ili kwamba atoe hela za malipo kwa sababu alimfumania. Kumbe ilikuwa ni puchi yao, kumbe ulikuwa ni mpangilio wa mume na mke, kwa sababu waliona maisha yanawachenga, maisha yanawapiga shoti. Angalia mwanamke mwenzako, mwanamke huyo alikwenda kabisa kuridhisha mume wake kwa dhambi. Je, huo ndio utiifu? Biblia imetuambia tutawatii hawa wa baba, na wao wanapaswa kutuheshimu, tunapaswa kuheshimiana, tunapaswa kupeana nafasi, maana sisi wote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Eti Mungu kamuumba mtu mke, mtu mume. Kwa nini sasa mwenzako binadamu akukosesha na wewe uridhike, na wewe upite unakubali kukosea Mwenyezi Mungu? Je, mume wako atakuwa ni Mungu wako? Hamna. Mungu aliumba mwanadamu, na kila aliyezaliwa na mwanamke hana siku nyingi za kuishi. Hapo sisi wote hakuna aliyeumba mwingine. Sisi wote ni wa maana mbele za Mwenyezi Mungu, isipokuwa ni kwa wanadamu ndo wanaleta machafuko, ndo wanaleta mainterpretation zingine zingine. Lakini Biblia iko wazi kwa uumbaji wa Mungu. Hakuna mtu wa kujipiga kwenye kifua eti mwenye alizaliwa na mwanamke. Wewe haujamuumba yule mwenye alizaliwa na mwanamke. Wa kujipiga kwa kifua ni Mungu, na wala hajawahi kujipiga kwa kifua, kwa sababu anajua kazi ni yake, ni yeye mwanzilishi na ni yeye mtimilifu. Wengine wanajipiga kwenye vifua kwa sababu hawajui wanachokifanya.
Aliyezaliwa na mwanamke, mwanamke katolewa kwenye ubavu wa mwanamume. Je, mwanamume alikontribue katika ule uumbaji wa Mungu ili ajipige kwenye kifua kwamba mimi ulitoka ndani ya, mbona alikuwa usingizini? Mbona huyu mwanaume Mungu hakumuinvite kwamba okay, tufanye sasa huyu mwanamke tufanye hivi na hivi? Ilikuwa ni sekre ya Mungu peke yake. Acha mtu ajipige kwenye kifua, mimi ni mume, mimi ni mke, aliyezaliwa yeyote na mke. Je, wakati ulizala hao wote wenye mwili, Mungu alikuinvite ili kwamba mfanye kikao, kwa sababu wewe ni mwanamke, akafanya kikao na wewe utanizalia hawa watu wote wajaze ulimwengu? Ile ni siri ya Mungu mwenyewe. Ni kama vile mfinyanzi akitaka kufinyanga udongo, akiona hichi chombo hakifai, anakibomoa. Wewe mwenye kuzaa wote wenye mwili, huna fursa ya kuweza kumkondwire Mungu na kumwambia hapa usifanye hivi, hapa ufanye. Hauna, mimi sina na wewe huna. Mfinyanzi akitaka kufinyanga hichi chombo, anaona hakikuja vizuri, hakikumfurahisha, alitaka aunde chungu, anaona inapengama sehemu fulani, yeye mwenyewe ndiye anakuwa na fursa ya kujua hiki chombo nikiache hivi hivi, au nikibomoa nianzishe nijenge simu au nijenge kitu kingine ambacho kitanifaa kwa matumizi. Vivyo hivyo wewe mwanaume ambaye Mungu na wewe kakusinzilisha, kaondoa ubavu wako akamfanya mwanamke. Lakini mwanzo alisema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Pointre. Mungu akamuumba mtu mke na mtu mume. Mungu akawaumba, akaumba mwanadamu. Kumbe hauna, wewe na mimi hatuna kitu cha kujisifia kwamba mimi ndiye nilianza kuumbwa, kwamba wewe haukuumbwa, ulitoka sehemu fulani. Iseme basi kwenye alitoka, kama ulikuwepo wakati wa mfinyanzi alipofinyanga, wakati wa muumbaji alipoumba. Alafu Biblia inatuambia ya kwamba huyu baba alikuwa hafai kabisa. Ndiyo maana akaambiwa mke kwamba fikiria vizuri, maana mume wako hana mafikiri. Mume wako hawezi kufikiria hili jambo na kuleta suluhisho, lakini anayeweza kufikiria jambo hili na kuleta suluhisho ni wewe. Bwana tusaidie sana. Acha tuendelee kwa kusoma hili neno. Eti Daudi alipomuona yule mwanamke, ukisoma maneno haya vizuri, yule mwanamke alipoenda ati alimsujudia Daudi, alianguka mbele ya Daudi, alianguka kifudifudi kwa kumsujudu. Angalia strategy ambayo huyu mwanamke aliweza kuitumia, mradi tu aokoe huyu mume mbabe, aokoe na taifa lake, aokoe na jamaa lake. Aseme, ukiangalia haya maneno yanaonyesha jinsi huyu mwanamke alionekana kama vile mwenye anamuencourage Daudi, muradi tu Daudi ajisikia kuachilia ule uangamivu, ile roho ya uangamivu ambayo ilishapanda ndani yake iweze kutulia, iondoke. Angalia strategia huyu mwanamke Abigaili aliitumia. Mama mtu wa Mungu na yenisikia, angalia strategia ambayo tunapaswa kumwendea ndani Mungu wetu, ukumuyenga yenga, kumukuya kuya. Huyu mama yani huyu mama aliweza kumuencourage, aliweza kumuencourage mtumishi wa Mungu Daudi ya kwamba hata kama waadui wako wanaweza kukuinukia, Bwana Mungu hawezi kuwaruhusu maadui zako wakushinde. Akamuappreciate, akamwambia maneno ya kumtuliza moyo, ya kumtuliza hasira, mradi tu aresire damu ya wainosawa isimwagike. Alimwambia maneno maregevu, maneno mazuri ya akili na busara na hekima. Tunaenda kusoma 23. Tuangalie na tuambie namna gani. Ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi alifanya haraka Kushuka juu ya punda, akamwangukia ya punda wake, akamwangukia Daudi kifudifudi, akainama mpaka nchi, akamwangukia miguuni pake. Akasema juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu. Akajitwika uovu wa mumewe. Tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako, na kusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa. Mke wake naye akarudilia lile neno ambalo kijana alimwambia kwamba mume wake ni mtu asiyefaa kabisa. Mke wake naye Abigaili akarudilia lile neno akasema, kwani huyu usiangalie na kusi bwana wangu, wewe usiangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Bwana tuhurumie sana. Unasikia hasara ya majina nayo inakuja hapa. Eti kama lilivyo jina lake Nabali na ndivyo alivyo yeye. Mungu atusaidie sana. Tunazidi kusoma. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao, lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliyowatuma. Basi sasa bwana wangu aishivyo, Bwana na iishivyo nafsi yako, kwa kuwa Bwana amekuzuia usimwage damu tena, usijilipize kisasi mkono wako mwenye, usijilipize kisasi mkono wako mwenyewe. Basi sasa adui zako na hao wamtakiao bwana wangu mabaya wawe kama Nabali oyuvagwe. Na sasa zawadi hii mjakazi wako aliyomletea bwana wangu na wapewe vijana wamfuatao bwana wangu, na kuomba ulisamehe kosa lake mjakazi wako, kwa kuwa hakika Bwana atamfanyia bwana wangu nyumba iliyo imara, kwa sababu bwana wangu anavipiga vita vya Bwana, tena uovu hautaonekana ndani yako siku zako zote. Na hata ijapokuwa binadamu angeinuka akuwinde na kuitafuta nafsi yako hiyo ya bwana wangu itafungwa katika furushi ya uhai pamoja na Bwana Mungu wako, na nafsi za adui zako ndizo atakazozitupa nje kama kutoka kati ya teo. 30. Tena itakuwa hapo Bwana atakapokuwa amemtendea bwana wangu sawasawa na mema yote aliyoyanena juu yako na kukutawaza juu ya Israeli, hili halitakuwa kwazo wala chukizo la moyoni kwa bwana wangu, ama ya kuwa umemwaga damu bure, ama ya kuwa bwana wangu amejilipiza kisasi mwenyewe. Tena hapo Bwana atakapokuwa amemtendea bwana wangu mema, ndipo amkumbuke mjakazi wake. Haleluya. Naye Daudi akamwambia Abigaili, Na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli ambaye amekuleta hivi leo kunilaki. Na ibarikiwe busara yako na ubarikiwe wewe uliyenizuia hivi leo nisimwage damu wala kujilipiza kisasi kwa mkono wangu mwenyewe. 34. Kwa kuwa ni kweli aishivyo Bwana Mungu wa Israeli aliyenizuia nisikudhuru, kwamba hungefanya haraka kuja kunilaki, hakika huyu Nabali asingaliachiwa hata mtoto mme mmoja kutakapopambazuka asubuhi. 35. Basi Daudi akapokea mkononi mwake vitu vile alivyomletea, akamwambia, haya, kwea kwa amani kwenda nyumbani kwako. Tazama, nimeisikiliza sauti yako, nami nimekubali uso wako. Amina, amina. Bwana sifiwe sana. Huyu mama akapata kibali. Amen, amen, amen. Huyu mama alikamata ujinga wa mume wake, ubabe na ubaya wa mume wake, kutokufaa kwa mume wake. Naye alikuwa anakujua, naye alikuwa anakuona. Sio kwamba alikuona ile siku tu, hapana. Yawezekana aliyaona. Yawezekana mtu unaishi naye unajua upuuzi wake. Yawezekana mtu unayekaa naye unajua ujinga wake. Lakini usibomoe, usidivosi naye, lakini jitahidi sasa kupambana mapambano wewe kama wewe. Kama hivi Abigaili naye alipambana yeye pamoja na wale ambao walikuwa ni wa vijana wa nyumbani kwake. Akaona si vema nimwambie huyu mume mjinga, ingawa ninakaa naye lakini najua ni mjinga. Unaweza kuishi na mtu lakini ni mjinga, hutomuua, hutomuondokea, lakini jilinde kuporomoka poromoka maneno ya upuuzi mbele yake. Ishi naye kwa akili, ishi naye kwa busara, ishi naye kwa hekima. Usiwe mjinga kama yeye, usiwe mpuuzi kama yeye. Huyu mwanamke akakusudia kufanya jambo jema bila kumwambia, bila kumwemvite mume wake. Ndivyo Biblia inazungumza. Akamwendea Daudi. Eti asingalikwenda haraka, mambo yangefika shingoni. Angelijikuta na yeye na mwenzie wote wameangamia pamoja na jamaa nzima. Kosa la mtu mmoja linaweza kusababisha maangamivu ya kundi nzima. Ndio maana neno la Mungu linatukumbusha, linasema ya kwamba mchungaji akivamiwa na kundi nzima linaanguka, linaangamia. Kwa nini walilenga huyu baba? Kwa sababu alikuwa kichwa cha ile nyumba. Lakini kwa sababu gani ule mama hakusema, oh, hichi kichwa ndicho kimevamiwa, sisi sote tuangamie? Aliona haiwezekani. Upumbavu wa mtu mmoja uangamize taifa nzima, uangamize jamaa nzima. Hapana. Akasimama yeye kama yeye, akapandisha hivi vyakula vyote ambavyo tumesikia walikuwa wakimuomba. Na hapo Daudi alikuwa anamwambia, vyovyote vyenye utaona ni vema kunipatia mimi, uwapatie hao wa vijana vitu saidi. Lakini kwa sababu ya roho mbaya, kwa sababu ya upumbavu. Jamani, ukitazama vizuri, mtu akiwa na roho mbaya sana ya kupita kiasi, huwa anashindikizwa na upumbavu mzito sana. Huwa anashindikizwa, roho mbaya inashindikizwa na upumbavu. Upumbavu inakaana vizuri na roho mbaya. Mtu akiwa na upumbavu, ukimcheki vizuri na kutana Ndani yake kuna chenga za ubaya. Hata unaweza kumtendea nini? Yetu ni kuhesabu hesabu tu mabaya. Kwa sababu gani? Ndani yake kumelala kitu kiitwacho upumbavu. Mtu akiwa mjinga hatakosa kuwa na roho mbaya, hatakosa na kuwa na karaktere mbaya. Mtu akiwa mjinga, yani hatafutishi mazuri, anatafutisha ni mabaya mabaya tu. Anatafutisha ni wapi kwenye nani alifeli, ili ujinga wake naye aonyeshe kwamba una maana, na kumbe ni upotovu mzima. Yawezekana na wewe vitu ambavyo wafanyia watu wengine wananyamaza, wanakaa kimya, lakini wanakugundua, wanakujua kwamba wewe ni mjinga. Wanaweza kukaa kimya wakaishi na wewe ukajua kwamba wewe ni mtu wa, yani ni mtu wa nivo za yulu sana, kumbe wanakujua wewe ni mjinga, wamekugundua ujinga wako. Lakini wanazidi kushikamana na wewe, lakini kwa hekima, kwa akili. Usije ukajidanganya kwamba wanaendea upuuzi wako. Hapana. Kuna wakati unaweza kufanya mambo ya upuuzi ya aibu, wanakutizama lakini wanapuuzia tu mioyoni. Unawazia wako sambamba na wewe, kumbe mko mbali, mnatofautiana, mko mbali, yani yuko mbali na wewe. Ukawazia nao wanakubaliana na ujinga wako. Kuna kiongozi ambaye anakuwa diktatere, anawazia wote kwa sababu wamenyamaza, wote wanaendea katika udikteta wake. Kumbe kuko wale ambao wana akili za kimungu, wanakuangalia ingawa wananyamaza, hawatakimbia makanisa, wasihamehame makanisa, lakini wanakaa mle kwa kulinda imani. Lakini wewe ni kama vile unawasulibisha kwa sababu ya uongozi wako wa udiktateri. Nilikuwa nimezungumza kwa habari ya yule mama ambaye mume wake alifanya dili na mke wake kwamba akazini na mume mwingine ili kujitafutia kipato, wakambane, wakamfumanie. Alipomfumania yule baba, kilichotokea ni nini? Yule baba hakujua mchezo ambao mume na mke walicheza kwa kujitafutia pesa. Sasa yule baba walipomfumania, mwenye mke ndiye alimfumania. Hiyo storia ilifanyika kabisa, sio kwamba ni hadisi. Ni storia ilifanyika wazi wazi wazi. Sitaki kusema mwingine ambayo ilifanyikia eko kwa usalama wa watu wa hao watu, lakini ilifanyika, watu walishuhudia, ilifanyika wazi. Yule baba aliyefumaniwa na mwenye mke akajaribu kuunganisha unganisha maneno, basi wamsamehe, waachie pale, ni mambo ya aibu. Lakini mume mwenye mke, kwa sababu ilikuwa ni mchezo walifanya na mke wake, aliamuru kumchaji, akamwekea kiwango cha pesa ambacho atakwenda kumlipa, akamkatia bei ambaye pesa hela ambazo atamlipa kwa sababu alimfumania na mke wake. Yaliyotokea ni nini? Yule baba alikubali ili kwamba asiaibishwe, ili kwamba asifungwe, asitendewe ubaya. Lakini yawezekana naye alishakia, akaona haka ni kamchezo hao watu walifanya, akaamua kutoa zile pesa. Alipokubali kutoa hizo pesa, alienda naye kwa utaalamu wake wa kigiza. Hivi niko na kushuhudia, watu waliotoka nafasi hiyo walishuhudia kwamba yule baba alienda kwa ushirikina, akakuja kukutana kwamba ile mchezo ule baba anakuaga naifanya, alimfanyia sasa yule mwanaume mwingine kwa mke wake. Angalia mwanaume mpumbavu anamchuruza mke wake kwa mume mwingine. Huu ni upumbavu ambao yani ni upumbavu ambao hauelezeki kabisa. Yule baba alipoenda kwenye hali ya kishirikina alifanyaje? Alisema anataka kujilipizia kisasi kwa pesa ambazo, zile hela ambazo yule mume alimuomba, akamtolesha hizo pesa. Alifanya mambo aliyoyafanya kwa ushirikina, akasema kwa sababu hawa watu wana mazoea kama na haya, wana michezo kama na hii na mke wake, atamkomesha yule baba. Hivi niko nakwambia ni marehemu. Mwenzake mwanaume alimuangusha kwa uchawi, alimuangusha na dili kaishia hapo, na pesa zikabaki zikaliwa na wengine. Mwana wa Mungu, acha kuungana na wenye dhambi.
Biblia inatuambia seme, mwanangu, usishikamane na watu wabaya. Watu wabaya wakikwambia ufanye hivi usifanye. Ndivyo Mungu anavyotuagiza. Mwanangu, usienende na watu waovu, usitende matendo maovu pamoja na waovu. Jilinde na kujiepusha na uovu wa kila namna. Mungu atusaidie sana. Hili neno limetuonyesha namna Abigaili aliweza kumsujudia Daudi, lakini sio kwa lengo mbaya, ilikuwa ni lengo zuri, na Mungu akamuunga mkono Abigaili. Ukijiswali kwa nini Mungu hakumuona vibaya kwa sababu alimtaja mume wake kwamba ni mpumbavu? Kwa nini alimtaja mume wake mbele ya Daudi kama mume mwingine? Akamtaja kwamba mume wake hafai, mume wake ni mtu ambaye hafai hata kidogo, mume wake ni mpumbavu kama lilivyo jina lake Nabali. Kwa nini Mungu hakumhukumu huyu mwanamke? Ujiswali na mimi nijiswali, kwa nini Mungu hakumhukumu Abigaili? Bwana tusaidie sana. Ndiyo maana ukisoma haya maneno yakusaidie kutokuenenda katika ufisadi, eti kwa sababu mume wangu kasema. Mume wangu amesema na Biblia inatuambia tuwatii. Utiifu sio wa namna hiyo. Kuna wengine wa baba wanawadanganya, sasa mimi nilitaka fanya hivi hakunitii na mimi siwezi kukaa na mke mwenye hanitii. Kuna utiifu ambao na wewe ni mtu, hata kama wewe ni mwanamke una akili za kujua mema na mabaya, ya kujua kwamba hili halifai kwa matumizi, hili siwezi mimi kama mwana wa Mungu. Na Mungu hawezi kukuhukumu, lakini watu wanaweza kukuhukumu, watu wanaweza kukujaji, wanaweza kukujaji, wakakujaji, wakakusema vibaya, wakakuhukumu. Lakini kama uko sambamba na mapenzi ya Mungu, do it, fanya, tenda, ili uyaokoe maisha ya watu wasiokuwa na hatia. Na Bwana atakuthamini kwa kazi zako, na Bwana atakusapoti hata kama watu watakukataa. Bwana akikukubali, haifai watu 1000 kukukubali na Mungu akukatae. Haifai kitu. Ni heri watu 1000 wakakupinga wakakukataa, lakini Bwana akukubali. Amen. Hilo linafaa sana. Bwana tubariki sana, na Bwana tusaidie, na Bwana tutie nguvu, tuwe kama Abigaili. Ukiangalia namna mwanamke Debora alivyotembea na Baraka katika hali ya vita, utajua wewe ni shujaa, utajua wewe ni nani, utajua cha kufanya. Sio kila mtu akufanya namna atakavyo, aidha kwa wanaume, aidha kwa wanawake, vivyo hivyo. Aidha wewe kijana unayenisikia, sio kila mtu akuvamie tu, aje tu ipo ipo akutende namna anavyotaka. Tumia akili zako vizuri na ujue linalokupasa na usimame vizuri kabisa katika Mungu, kwa sababu wako mamba wanatuwinda, wakiwinda, wakitafuta mawindo. Lakini simama vizuri, simama sawa sawa mbele za Mungu, naye Mungu atakuambia cha kufanya. Sio bishop atakuambia cha kufanya, sio pastor atakuambia cha kufanya, sio mke wako atakuambia cha kufanya. Akili za Mungu zikiwa ndani yako, Roho wa Mungu akiwa ndani yako, atakuambia cha kufanya kilicho tofauti na chenye mzazi angekuambia kufanya. Atakuambia Roho wa Mungu chenye utafanya kilicho tofauti na chenye msimamizi wa dini lenu angekuambia ufanye. Roho wa Mungu akikaa ndani yako atakuambia cha kufanya ambacho mpenzi wako hawezi kukuambia. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie ili tujue kutembea vizuri na Roho Mtakatifu. Tumthamini Roho Mtakatifu. Ndiye hawezi kutuangusha, ndiye hawezi kutupotosha, ndiye hawezi kutuambia uongo, ndiye hawezi kutubeba katika mambo ya zigizage. Acha tuangalie kama kuna hawa warafiki Lakini sio wote ambao ni wapumbavu au wabaya. Ukiangalia habari ya huyu mtumishi wa Mungu ambaye ni Daudi, huyu huyu ambaye alikuwa anamuimbia na kumpigia kinanda mfalme Sauli, alikuwa anamwankuraje, anamtia moyo, anamtulizia pepo ambazo zilikuwa zikimpaa na napata amani na usalama. Angalia watu wabaya, haujawakuta wewe mwenyewe, na sisi tumewakuta katika maisha, na wenzetu kale waliwakuta katika maisha. Hii ni sehemu ya maisha. Lakini ukiangalia namna neno la Mungu linatuambia hapa katika kitabu cha huyu huyu Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura yake 20 mstari wa kwanza. Kisha Daudi akatoka Nayoti huko Rama, akakimbia akaenda kwa Yonathani, akasema mbele yake, nimefanya nini? Uovu wangu ni nini? Dhambi yangu mbele ya baba yako ni nini, hata akaitaka roho yangu? Bwana tusaidie sana. Angalia rafiki mzuri sasa ambaye naweza kushikamana naye, ambaye Daudi aliweza kushikamana naye katika mateso yake na katika taabu zake. Huyu Yonathani alikuwa ni rafiki wa Daudi, lakini baba yake ya Yonathani alikuwa anamuwinda chini juu Daudi. Lakini haijalishi kwamba kuna wabaya, lakini hakuwezi kosa na watu wazuri, wema wako nao. Mstari wa pili unasema, naye akamwambia, hasha, hutakufa. Angalia, baba yangu hatendi neno kubwa wala dogo bila kuifunulia mimi. Na baba yangu ana sababu gani ya kunificha jambo hili? Sivyo usemavyo. Bwana tubariki sana. Tuachie hapo. Tukishuka ni mengi ambayo tunaweza kuyazungumza. Huyu Yonathani naye alikuwa rafiki wa Daudi. Alikuwa ni mtu ambaye alijali mema ya Daudi. Ingawa baba yake ya Yonathani hakujali mema Daudi aliyomfanyia. Pepo zilikuwa zikimpaa huyu Sauli, anaagiza watu kumuita huyu kijana Daudi aje apige kinanda. Akipiga kinanda karibu na Sauli, zile pepo zinatulia, zile pepo zinamtoka Sauli, anapata kausingizi, anapata kanafuu. Lakini roho mbaya ilikuwa ndani ya Sauli, akaazimia kumuua Daudi. Imagine mtu kama na huyo vrema. Watu wa namna hiyo walikuwepo tangu zamani na leo wako na wataendelea kuwa hadi mwisho wa dunia. Mungu atuokoe na atuponye na watu kama na hao. Angalia mtu anampozea hali ambayo ilikuwa ilishamkabili, ilishakuwa mbaya kwake, lakini akiamka kwenye usingizi, kwenye utulivu, anakusudia tu kumwangamiza. Sasa akimwangamiza nani, zile pepo zikimpaa, nani atamsaidia? Mimi sijui, lakini ubaya wake ulikuwa tu umeinuka afanye jambo baya. Lakini tusikose kusema na wazuri nao. Yonathani akaona uzuri ambao Daudi alimfanyia baba yake, akasema no, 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 haiwezekani baba kukufanyia hivyo. Baba anakuwaga ananiambia masiri zote, kwa nini hakuniambia hii siri? Ni mamoja na huyu Abigaili, naye aliona mume wangu naweza kumwambia kila kitu, lakini akawa makini. Hili jambo Roho wa Mungu aliweka ndani yake la kuokoa taifa, akalifichika mume wake Nabali. Akaenda pamoja na wale wa vijana kumlaki Daudi ili anusuru maisha ya jamaa lake, ili anusuru maisha ya watu wa nyumbani kwake, anusuru na maisha yake na yeye binafsi. Daudi Akamwambia Yonathani, nilishajua mpango wa baba yako, ameazimia kunimaliza, amekusudia kuniangamiza. Lakini hakwenda kiolela. Mungu akikwambia hanga na huyo, usiseme oh, ni kwa sababu ni rafiki tunaomba naye kanisa moja, ni kwa sababu ni rafiki mpenzi. Uwe makini sana, maana akiazimia kukuua anaweza kukuangamiza na kukuondolea uhai na ukaenda kwa ujinga wako. Bwana tusaidie sana, tusiende katika ujinga. Lakini huyu kijana Yonathani alikuwa amempenda sana Daudi, na hakumpendea kingine zaidi, alimpendea jinsi alikuwa akituliza hali mbaya ambayo ilikuwa ikimpaa baba yake. Na ndipo hapo ukiangalia akamwambia, hapana, haiwezekani utendee mtu kizuri kisha kuya kukumalizia maisha. Hapana Daudi, baba yangu hangenifishika hiyo neno, hangenifichika hilo neno. Daudi akamwambia, no, nimeshagundua. Alimswata, alimswata mkuki mara mbili. Akaona hapa kuna hatari, hapa niko katika hasara. Ingawa alimjua kwamba Yonathani hayajui, lakini akamsinyalia akamwambia, ndugu, baba yako anataka kunitendea kibaya. Mtoto alikataa, lakini mtoto naye alipocheki kwa kumwambia utafanya hivi ukienda huko kwenye mashamba, nimwambie baba yangu ya kwamba kwenye sherehe hii, angalia kiti cha Daudi hakina mtu wa kukalia. Mambo mengi sana yanazungumza kwa ajili ya huyu kijana Yonathani. Alitaka kuyanusuru maisha ya Daudi. Alitaka angalau baba yake afikirie vizuri vizuri namna Daudi iko namsaidia. Lakini akamwambia, nitakapotupa mshale, yani nitakapokuja na mtoto nitupe mshale, ukienda ngambo hii ujue kama baba yangu kabisa ni kweli amekusudia kukuangamiza. Lakini nikiutupa mshale ukienda namna hii ujue kwamba ni mawazo yako tu mabaya. Lakini yalifikia naye Yonathani akajua kwamba baba amepangilia kumuua Daudi. Watu wazuri wapo na wabaya wapo, lakini ukiangalia, ukifanya idadi ya watu wazuri ni wadogo, ni wachache, lakini watu wabaya ni wengi zaidi kuliko wazuri. Acha tumalizie. Hili neno linanibariki sana. Ingekuwa vema na wewe mpendwa unayenisikia likuguse, likutoa kwa nafasi hii, likuweka kwa nafasi nyingine ya juu. Kama lilivyo nijenga hili neno, ingekuwa vizuri na wewe likujenge vivyo hivyo, lisikupite bure. Acha tuone sasa huyu mtu wa roho mbaya, mtu asiyefaa, mtu mjinga, mpumbavu kama lilivyo jina lake Nabali. Angalia jina lako, haufanyii kazi namna lilivyo jina lako. Wewe ni nani? Jina lako ni nani? Haufanyi sambamba na lilivyo jina lako, au unaenda kinyume na jina lako? Usifanyie, kama jina lako ni baya, usilifanyie kazi, bali ujiokoe na mfano wa hilo jina lako. Tuangalie sasa kwa 37 inasema namna gani? Hii Samueli wa kwanza 25 37, tuangalie inasema namna gani. Ikawa asubuhi, divai ilipokuwa imemtoka Nabali, mkewe akamwambia mambo hayo na moyo wake ukafa ndani yake, akawa kama jiwe. 38 mpaka 39 inasema hivi: tena ikawa yapata siku 10 baadaye, Bwana akampiga huyo Nabali hata akafa. 39 Naye aliposikia ya kwamba Nabali amekufa, Daudi alisema, na ahimidiwe Bwana ambaye amenitetea teto la shutumu yangu mkononi mwa Nabali na kumzuia mtumwa wake Asitende maovu tena. Uovu wake Nabali Bwana amemrudishia juu ya kichwa chake mwenyewe. Bwana tusaidie sana. Kisha Daudi akatuma watu akamposa Abigaili ili amuoe. Bwana tusaidie sana. Haleluya! Haleluya! Yaja siku ambayo Bwana atakuokoa na huo upuuzi unaokaa nao. Yaja siku ambayo Bwana atakata shauri mwenyewe. Iko siku ambayo Bwana atasikia kilio chako, mpendwa unayenisikia. Waliokuzomea watakuheshimu. Ati Bwana yeye mwenyewe, sio Daudi tena alikuja kujilipizia kisasi. Sio hasira za Daudi zilikuja kumwangamiza. Neno liko wazi linatuambia ya kwamba kwa upumbavu wa Nabali, aseme aliamuka asubuhi, kwa sababu huyu mwanamke alifanya sherehe. Ati sherehe hiyo ukisoma ku 36 aseme ilikuwa kama sherehe ya kifalme, kuona namna amepokonya uhai wa watu wale wa jamaa lake mkononi mwa Daudi ambaye alikuwa alishakusudia na kutarajia kuja kuwaangamiza. Akafanya sherehe mwanamke yule, lakini haijatosha, naye Nabali alikuja kusherehekea pamoja. Mungu atuhurumie bwana. Mungu atusaidie sana. Naye akajitahidi akaja kwenye sherehe ile. Haijalishi watu wabovu wabaya kama hao wanajipenyeza penyeza. Yaani kwenye furaha, kwenye sherehe yako walikuwa wamekuroga, walikuwa wamekutenda vibaya, lakini wakisikia unasherehekea nao wanajipenyeza. Wanajipenyeza na cheko za hila. Moyoni wananuna, midomoni wanacheka, lakini hawawi pamoja na wewe. Mungu atusaidie sana, tupatie kuwatambua watu wa aina hiyo. Ati akasherehekea Nabali pamoja katika hiyo sherehe mke wake aliyoifanya, kwa kuona namna Mungu amemsaidia kunusuru maisha ya jamaa lake. Wakanywa divai. Ati asubuhi alipokuwa ametoka ile divai, ule ulevi ulipokuwa umemtoka Nabali, ndipo sasa mke wake akafanya jitihada, akafanya maongezi na mumewe, akamwambia ukweli wa mambo namna ulivyokuwa, namna vitu viliendeka. Mungu atusaidie tusiwe wepesi wa kusema sema kabla ya mapambano kuisha. Tusiwe wepesi kuongea ongea na kuzungumuza zungumuza na kabla tungali kwenye, na bado tungali kwenye vita, tungali kwenye mashambulizi. Mungu atupatie walinzi kwenye vinywa vyetu wapendwa. Maana kuna wakati mwingine unaweza kwenda ukaporomoka ukasema papa papa papa, ukasema mablabla, uko unasema kumbe unafikisha neno kwenye sikio la adui akavuruga. Lakini wakati aliona mambo yote yanakuwa sahihi, wakati aliona mambo yote yanakuwa shwari, akaona mambo yote yanakuwa salama, hawakuuawa tena. Yaani zawadi zake alizozipelekea Daudi zimepokelewa bila ujanja. Daudi akarudia akamwambia, kwea kwa amani, nenda zako kwa amani, ahimidiwe Mungu mwenye alikutuma akakutanguliza ili mimi nisimwage damu. Unasikia? Na ahimidiwe Mungu aliyekutuma haraka uje kunilaki nisijilipizie kisasi kwa Nabali na nyumba yake. Eti hangesalia hata mtu mume, hata mtoto mume kwa jamaa la Nabali. Yale mali yangemfalia Nabali nini? Ule upumbavu ungemfalia nini wapendwa? Hakuna. Eti lakini angalia neno linalo tutia tena moyo hapa. Aseme mke wake akamwambia baada ya kuona mambo yote yamekuwa sahihi, akamwambia sasa jinsi vitu vilivyo alivyovitenda kwa akili ya mwanamke Abigaili. Aseme alipokuwa akimwambia tu mume wake, akimpasha habari ya mambo yenye yalifanyika, neno linasema ya kwamba na moyo wa Nabali eti ukafa ndani yake. Mungu atusaidie sana. Yaani akawa kama mufu aliye hai. Kuna watu wanatembea ni wafu walio hai.
Huku tunawaona ni wazima, ni watu wazima, wanatembea, wako hai, na kumbe huku mbele za Mungu walijifiaga zamani, na kumbe huku siku zao zilishaga, yani zinaanza kuhesabiliwa. Kwa sababu hapa neno linatuambia ya kwamba wakati moyo wake ulikufa ndani yake, hakupita na anguka pale pale. Naye aliposikia ya kwamba Nabali amekufa, tena ikawa yapata siku 38 hapo, yapata siku 10 baadaye. Yani baada ya siku 10 mke wake amemuhadisia, amemwambia mambo yaliyofanyika yeye na Daudi, jinsi aliokoa taifa. Yani baada ya kuzungumziwa na mke wake, kumbe roho yake ilikufa tayari ndani yake. Lakini tena eti baada ya siku 10 apre mke wake kumwambia, alifunga tena siku 10. Anatembea, anakula, anacheka, anatabasamu, anazungumza, anapanga mipango, anafanya cha kufanya. Lakini baada ya siku 10 Bwana alimpiga huyo Nabali hata akafa. Akafa sasa kimwili na kiroho. Alianza kufia ganze ndani kwanza, roho ikafa kwa ganzi. Baada ya siku 10 kabisa, na roho na mwili vyote vikafa, kwa sababu Biblia inatuambia eti tumuogope yule ambaye ana uwezo wa kuua roho na mwili. Tusiwaogope wale ambao wana uwezo wa kuua mwili wasiwe na uwezo wa kuangamiza roho. Sasa huyu mwenye kuangamiza roho na mwili ndiye Bwana wa majeshi. Akahesabu siku 10 baada ya kuzungumziwa na mke wake huyu Nabali na kufa kwa ndani. Akahesabu Mungu peke yake siku 10. Baada ya hizo siku sasa 10, Bwana akampiga mara moja huyo Nabali, naye akafa. Hata akafa. Akafa kimwili sasa. Akafa. Bwana tusaidie sana. Asiache tujilipizie kisasi kama vile Daudi alitaka kujilipizia kisasi. Lakini yeye mwenyewe ashuke na kuwaangamiza wakina Nabali ambao wanatutia kwenye majeraha. Ashuke Mungu mwenyewe ajilipizie kisasi kwa wanabali wetu ambao tunawatendea mema, wanaturudishia mabaya. Kwa ujinga wao wanaturudishia maovu. Acha Bwana tuteteye. Acha Bwana atuteteye. Acha Bwana atete na wanaoteta nasi. Acha Bwana pigane na wanaopigana nasi. Acha Bwana apambane na wanaopambana nasi. Acha Bwana apigane na wanaopigana nasi. Na Mungu atafanya yaliyo sahihi. Na Mungu atawaangamiza baada ya hizo siku 10. Awaangamize kama alivyoangamiza Nabali baada ya siku 10. Tuangalie Daudi aliposikia yaliyompata Nabali alifanyaje? Hakumuombea eti Mungu muhurumie. No, alisema ahimidiwe Bwana ambaye hakuniacha nimwage damu ya Nabali. Hakuacha nimwage damu ya nyumba ya Nabali. Ahimidiwe Bwana mwenyewe hakutaka nijilipizie kisasi. Kumbe alijua kwamba yeye mwenyewe atakuja kufanya kazi. Ahimidiwe Bwana ambaye anafanya kazi mahali sisi hatuwezi kuifanya. Mungu asimame tufanyie kazi kwa wakina Nabali wetu ambao wanatuweka majanga, majeraha, maumivu ambayo yanadondosha damu usiku na mchana. Wanatuweka kwenye moto ambao unawaka kama tanuru. Bwana aje tuokoe, kwa sababu alisema kwa neno lake ya kwamba tutapita kwenye moto. Ijapo tutapitishwa kwenye moto huo, lakini hautatuteketeza. Tujapopita katika maji mengi, hayo maji nayo Bwana ameapa kwa mkono wake ya kwamba hayatatugarikisha kamwe. Mapito yako unayoyapitia, wanabali wako, Bwana asimame awapige baada ya siku 10, awapige, awamalize, Awaondolee uhai vinavyokuliza mwana wa Mungu. Mungu aviondolee uhai vinavyokutatiza mwana wa Mungu. Mungu aviondolee uhai. Ikiwa ni magonjwa, Mungu ayaondoe ndani yako. Ikiwa ni tatizo la uchumi, Mungu aliondolee uhai, Mungu aliangamize. Ikiwa ni wachawi na walozi, Mungu awaangamize, awaondolee uhai, kwa sababu wanataka kuimaliza nafsi yako. Ikiwa kama ni hali ambayo unayopitia ndani ambayo siwezi kuitambua mimi kama mwanadamu, Mungu anaijua, aiondolee uhai, aiviondoe hivyo vyote ambavyo vinakusababisha ulale ukilia. Msego wako umejaa machozi muda mrefu, ukilala unajifunika shuka ambayo inaroa kwa machozi. Ukiagamia msego au kusee yako unajikuta imeroa na machozi. Mungu aviondoe hivyo ambavyo vinakulaza bila kulala, hivyo ambavyo vinakusababisha wewe usipate usingizi. Mungu aviangamize uhai wavyo kama alivyoangamiza uhai wa Nabali. Hivyo ndivyo Mungu aweze kuviangamiza. Akupatie na wewe starehe, akupatie na wewe pumziko, akupatie na wewe ushwari, akupatie na wewe amani, akupatie na wewe tabasamu. Mungu hakukuumba uwe wa kulialia. Mungu hakukuumba uwe wa kuchanganikiwa changanikiwa tu, uwe wa kudharauliwa na kuzomewa. Mungu hakukuumba ili uwe kama vile kinyago tu. Mungu hakukuumba ili uonekane tu fedheha mbele ya wengine, uwe mwenye kuaibika mbele ya wengine, usiwe na thamani mbele ya wengine. Mungu hakukuumbia hivyo. Lakini wowote wanaosababisha mambo kama na hayo ya kupate, usiwe na usingizi, usibaki ukicheka na kumwabudu Mungu. Mungu aviondolee uhai na kutamkia kwa jina la Yesu. Kwa siku ya leo Mungu ashuke aviondolee uhai vyovyote vilivyokukalia na kukuminya. Mungu aviondolee uhai vyovyote vile ambavyo vilikwenda kukukalia kwa muda mrefu vikikutesa. Mungu awamalize na kuangamiza wale wapuuzi na wapumbavu ambao wameiweka fitira yako kuwa kama vile imejawa na giza. Hauoni mahali unakwenda. Ndoto zako wamezizimisha, ndoto zako wamezikalisha, ndoto zako wamezistopisha, wamezistope. Ndoto zako, malengo yako hauyafikii. Mungu aondoe hao watu ambao wanakusababishia usifikie kwenye malengo yako. Mungu akuondolee, avimalize vyote, avimalizie uhai vyovyote na wowote wale ambao wanazuia ndoto yako isitimie. Bwana tubariki sana na Bwana awe pamoja nasi. Angalia, baada ya michoko ambayo Abigaili alichoshwa na huyu Nabali mpumbavu, akaja kupewa fursa na nafasi ya kuwa mke wa mfalme. Haleluya! Mungu akupatie kuketishwa kwenye kiti cha heshima. Mungu akupatie kuketishwa kwenye kiti cha wakuu. Mungu akupatie kunena na wafalme. Hata kama ulizarauliwa, ulibakizwa bakizwa nyuma kanisani, hata kama kwenye familia yako walikuacha nyuma, hata kama kwenye foyer yako wewe ni mtu wa kudharaulika, hauna neno, yani hauna lolote lile. Hata kazini kwako wanakubakiza wewe tu ni wakubakia nyuma, ni wakubakia nyuma. Mungu akuinue kama vile Abigaili alifikia kuolewa na mfalme. Ati mfalme akaangalia akili za huyu mwanamke akasema huyu anafaa kwa matumizi, lakini mume wake hakufaa kwa matumizi, ila mkewe alifaa kwa matumizi. Akamketisha huyu Mungu, akafungua mlango, huyu mama akawa mke wa mfalme. Akatoka kuwa mke wa mtu asiyefaa, akawa mke wa mtu anayefaa ambaye ni mfalme. Nini ilimfikisha Abigaili kuitwa mke wa mfalme? Akili ya Mungu, hekima za kimungu, Utafiti wa kimungu ulikuwa ndani ya huyu mwanamke. Na kusihi wewe unayenisikia, uende wewe kama wewe, uende kama alivyoenda Abigaili, yeye kama yeye. Usisahau kwamba Esther naye aliamua, akasikia ambayo yamekusudiwa kutendewa kwa taifa lake, akasema haiwezekani, ingawa mimi ni mwanamke, ingawa mimi ni mgeni kwenye nchi hii, ingawa mimi nadharauliwa na shushwa chini na bakizwa nyuma, lakini haiwezekani, nitakwenda mimi kama mimi, nitakwenda mimi kama mimi. Alifanyaje? Alijisakrifia maisha yake, akakaa miguuni kwa Mungu, akamwambia Mungu, kwa nini watu hawa wasiotahiriwa? Kwa nini watu hawa watuangamize, ambao wamekwisha kushimika na mti wa kumwangamiza Mordekai? Mungu asiyetuangalilia chini, wapendwa, akampatia Esther kibali, akaenda kwa mfalme kinyume cha taratibu. Na mfalme alipomuona alimnyoshea fimbo ya kumkubali, alimnyoshea fimbo ya kumruhusu. Mungu aliyekutana amempatia kibali kwa mfalme. Mungu atupatie na sisi kibali. Bwana tubariki sana. Acha Mungu atubariki kwa neno hili. Acha Mungu atushike mkono ili tutembee pamoja na yeye, ili tutembee na Roho Mtakatifu, ili Mungu atufanyishe kazi za ajabu ambazo wengine hawakuzifikiria, ambazo wengine hawakufikiria kwamba tunaweza kuzifanya. Acha watu wengine waseme, je, kuna kitu kizuri kinaweza kutoka kwa nchi ya Kongo? Waonapo matendo makubwa ya Mungu na walihimidi jina la Bwana. Hili ndilo neno tulikuwa nalo, tulipenda tuchangie pamoja na watakatifu. Bwana atubariki, atubariki na Bwana awe pamoja nasi. Shalom, shalom.